Assalamu alaikum, karibuni Millah's Kitchen. Leo tunafanya fudges au fudges, soft fudges. Mahitaji yetu tunahitaji maziwa condensed milk 1 tin. Tutahitaji siagi 150 gram, 150 gram. Tutahitaji icing sugar 200 gram, icing sugar 200 gram. Tutahitaji vanila, utakisia tu mwenyewe vanila. Tutahitaji hiliki na kungumanga kidogo. Tutahitaji zabibu kama kurembesha, na tutahitaji lozi, hakikisha unazitia lozi kidogo. Tutahitaji hii flavor icing, ice cream flavor kidogo, na mwisho tutahitaji mold cutter yetu, mwiko na sufuria ya kupikia fagi zetu. Karibuni nyote, tuanze. Utaweka dishi lako kwenye moto, utawasha moto wako, alafu utatia siagi, utaiyayusha siagi yako. Hakikisha usiweke moto mkubwa kwa sababu siagi ina tabia ikisha kuyayuka inafanya kama kuungua weusi. Kwa hiyo moto hakikisha uwe mdogo mdogo. Mimi niliongeza moto kidogo ili ipate iyayuke mbio mbio. Siagi yetu imeshayayuka, sasa tutaweka condensed milk. Tutachanganya pamoja na siagi yetu kabla hatujatia icing sugar. Sasa tutatia icing sugar. Hapa kama una spatula fanya kwa spatula, kama huna utafanya kwa mwiko kama ninavyofanya mimi. Mimi kwa sababu yangu ni kidogo nitafanya kwa mwiko tu, lakini ikiwa nyingi ni vizuri kufanya kwa spatula ili isifanye madonge. Nimeona bora nichukue spatula kwa sababu imefanya madonge sana. Kwa hivyo ni vizuri kama na wewe ukiona kama inafanya madonge, icing sugar ina tabia hiyo, kwa hivyo utatumia spatula. Utaendelea kuikoroga mpaka icing sugar yako yote iwe imelainika, yani ime dissolve na condensed milk na siagi ulioweka. Na upishi huu ni vizuri upate sufuria ambayo haigandi chini, non-stick. Naona imeshayayuka vizuri icing sugar yetu, hamna madonge tena. Kwa hiyo utaendelea kukoroga. Hakikisha moto wako mdogo mdogo, usiweke moto mkubwa. Ukiweka moto mkubwa kama mimi hapo nimejaribu kuweka moto mkubwa, mtaona imeanza kama kugandia chini. Kwa hivyo hakikisha moto wako uwe mdogo mdogo. Utazikoroga mpaka ziwe brown. Zikishaanza kupiga brown, utatia arki yako, utatia vanila, zabibu na lozi.
Kama mnavyoiona ishaanza kuturn rangi. Utaendelea kukoroga kidogo kidogo ili isigande chini. Ikiganda chini itakuharibia fagi yako kwa sababu inatoka kama magamba magamba ya kuungua. Sasa kama mnavyoiona ishaanza kubadilika rangi. Tutatia vanila kwanza. Mimi napenda kutumia vanila ya unga, lakini unaweza ukatumia vanila hata ya maji, haina neno. Then utatia kifuniko kimoja cha flavor ya ice cream. Utaweka hiliki na kungumanga kidogo. Utaendelea kukoroga. Utaendelea kukoroga. Umeona fagi yetu ishaanza kugeuka rangi. Sufuria yangu kidogo inagandisha. Ikiwa sufuria yako inagandisha ndo uwe na tahadhari sana. Mimi yangu kidogo inagandisha pembeni, kwa hiyo inakuwa inatoka kama kuungua ungua. Kwa hiyo hakikisha unatumia non-stick kabisa, yani ilikuwa haigandi. Unaona mimi yangu inaganda pembeni, kwa hiyo inaweza kawa inafanya ile. Kwa hiyo mkono wako uwe unafanya mbio mbio kukoroga. Endelea kukoroga, zinaanza kushikana kama mnavyoziona. Na hizi fagi wengine wanafanya tu wanatia kwenye tray wakakata, na wengine wanafanya kwa kutumia mold cutter zile za design ambazo ndo nitakayofanya mimi leo. Fagi zetu zimeshageuka rangi. Sasa tutatia lozi. Utaendelea kukoroga. Zabibu ni step ya mwisho kwa sababu zabibu zina tabia ya kuvimba. Kwa hiyo zabibu utatia step ya mwisho kabisa. Unaziona hizo? Sasa tutatia zabibu. Tutaendelea kukoroga. Mpaka unaziona zinavyoshikana hizi. Tutazima jiko letu.
Anza tena.
Na fagi zetu ziko tayari. Sasa nitafanya nakshi. Haya, tumemaliza fagi zetu kuzipiga na kuzifanya nakshi kama mnavyoiona, nakshi yake ndio hiyo hapo. Muonekano wetu wa fagi ndio huu. I hope mtajaribu, ni tamu na nzuri. Asanteni sana, msisahau kulike, kushare na kujiunga kwenye channel ya Millah Kitchen. Shukran.